Asilimia kubwa ya binadamu wanaishi katika maisha ya kimaskini, si kwa sababu wanaupenda umaskini, bali umaskini ndio unawapenda wao. Pamoja na kuwa wanajaribu kupambana usiku na mchana kujiokoa kwenye gereza la umaskini, lakini bado umaskini unaendelea kung'ang'ania maisha yao. Ndani ya video hii nitakwenda kukwambia mbinu 5 ambazo ukizitumia kuanzia leo utaweza kutoroka umaskini na utaingia katika dunia nyingine ambayo ulikuwa ukidhani haiwezekani kuifikia siku moja. Kama nawe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni mbinu 5 ambazo ukizitumia kuanzia leo utaweza kutoroka umaskini na kuingia katika dunia ya mafanikio. Namba 1, anza kubadilisha mawazo yako kwanza. Miongoni mwa siri ambazo watu wengi hawazijui ni kuwa utajiri haupo tu katika vitu ambavyo unamiliki, yani pesa na vitu vya thamani, bali utajiri wa kweli huanzia ndani yako. Vile unavyojitazama ndani yako ndivyo utakavyokuwa katika ulimwengu unaoonekana kwa macho ya kawaida. Maskini wengi wanapojitazama ndani yao hujitazama kama maskini, na ndiyo maana udhihirisho huo hujidhihirisha katika ulimwengu wa damu na nyama. Jambo ambalo unatakiwa kuanza kulifanya kuanzia leo ili uweze kutoroka umaskini: acha kujitazama kama maskini, acha kujitazama kama mtu asiyeweza, acha kujitazama kama mtu aliyekuja duniani kwa ajili ya kuwasindikiza watu wengine. Badala yake, jitazame kama mtu aliyekuja duniani ili kupata ushindi. Jitazame kama mtu wa pekee ambaye unaweza kutimiza malengo yako pasipo hata msaada wa yeyote katika hii dunia. Ukishaweza kuamini hivyo, amini usiamini, kile unachokiamini kuanzia ndani yako ndicho kitakachokuwa katika ulimwengu wa damu na nyama. Namba 2, chukua hatua leo katika kujifunza kitu ambacho unatamani kukifanya kwenye maisha yako. Asilimia kubwa ya binadamu wapo kwenye gereza la umaskini kwa sababu wanaamini elimu pekee ambayo waliipata shuleni inatosha kuwaondoa katika gereza hilo, jambo ambalo halina uhalisia wowote. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya kuanzia leo, haijalishi wewe ni msomi kiasi gani, hakikisha unaanza kujifunza ujuzi unaolipa. Kwa mfano, jifunze stadi za maisha kama kufanya biashara ama kuwa mtu fulani ambaye unaweza kuwa na kitu ambacho ukitoa huduma kupitia kitu hicho watu wanaweza kukulipa pesa. Utakapoweza kufanya hivyo, amini usiamini, utakuwa umetoka nje ya boksi na utaanza hatua moja baada ya nyingine kuenda kutoroka umaskini na kuanza kukanyaga ardhi katika dunia ya utajiri. Namba 3, anza kuyabadili mawazo yako na kuyaleta katika vitendo. Watu wengi ni maskini kwa sababu vitu vingi ambavyo wanatamani kuvifanya maishani mwao wanaishia kuviwaza na vinabaki katika mawazo pekee. Ni wachache sana ambao huvileta vitu hivyo katika uhalisia wa maisha. Miongoni mwa vitu ambavyo lazima ujifunze na kuviweka akilini, kile ambacho unatamani kiwe kwenye maisha yako, kikiwa kwenye mawazo yako, anza kukifanyia kazi katika ulimwengu halisi. Inawezekana ukajaribu ukashindwa, usiache. Unapofanya ukashindwa, anza tena, na hatua ya pili utakuwa bora kuliko ulivyoanza mwanzo. Kitendo cha kuyahamishia mawazo katika utendaji kazi ni hatua muhimu katika kukutoa katika ulimwengu wa kimaskini na kukuingiza katika ulimwengu wa mafanikio. Haijalishi wewe ni nani, upo sehemu gani, chochote ambacho unakifikiria kichwani unaweza kukifanya. Basi amua leo, kwa sababu mafanikio ya kweli katika maisha yako yapo ndani yako, wala hakuna yeyote ambaye anaweza kutoka sehemu yoyote na kuja kuyaleta mafanikio katika maisha yako isipokuwa wewe. Namba 4, jenga ujasiri wa kufanya maamuzi yenye tija katika maisha yako bila kujali maoni ya watu juu yako.
Mara nyingi mwanadamu anapoanza kufanya kitu fulani maishani mwake, watu wengi hutoa maoni mabaya juu ya kitu ambacho mtu ameamua kukifanya. Wapo ambao humbeza, wapo ambao humcheka, na wapo ambao hudhani wanampenda kwa kumsogelea na kwenda kumwambia aache kufanya hicho ambacho anakifanya kwa sababu kinamdhalilisha ama hawezi kutimiza malengo kwa sababu huenda uwezo wake ni mdogo kuliko binadamu wengine. Na hata wewe utakapoanza kufanya kitu chenye tija katika maisha yako, kwa sababu inawezekana watu wanakutazama kama mtu ambaye ulizaliwa ili usije kufanikiwa, yani wameku-underestimate. Huenda utakapoanza kufanya kitu hicho, maoni yao yatakuwa mabaya juu yako, na usipokuwa imara mwenye msimamo, unaweza ukaacha kufanya hicho ambacho unakifanya kwa kuamini watu wengine wapo sahihi kuliko wewe. Kumbuka, star wa kweli wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Hakuna mwingine ambaye anaweza kukupa moyo kama vile wewe unavyoweza kujipa moyo mwenyewe. Chochote ambacho unataka kukifanya, utakapoanza kukifanya kwa udogo huo huo, kuwa na imani kubwa kuwa siku moja utakuja kufanikiwa. Haijalishi watu wengine watakuwa na maoni mabaya kiasi gani juu ya hicho ambacho unakifanya, ama watakukatisha tamaa kwa kiwango gani. Usikubali kuacha hicho ambacho unakifanya, kwa sababu imani ya kweli ambayo ipo ndani yako na kusudio la Mungu ambalo lipo ndani yako litakuja kutimia tu kwa sababu ya imani ambayo ipo ndani yako. Hivyo unapoanza kufanya kitu, fanya bila kujali watu wengine watasema nini, kwa sababu hata wakikusema vibaya, pindi utakaposhindwa kufanikiwa, hakuna yeyote ambaye atakuja katika maisha yako na kukuletea mafanikio ama kukupa chakula kwa sababu umelala na njaa. Hatima ya maisha yako ipo katika mikono yako. Namba 5, haijalishi mambo yanakuwa magumu kwa kiwango gani, ni dhambi kubwa kukata tamaa kwenye maisha yako. Unapoamua safari ya mafanikio, vipo vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuja kama kikwazo maishani mwako. Kuna milima na mabonde, kuna machafuko, kuna mawimbi, kuna mvua na pepo, kuna jua kali. Yote hayo lazima uyashinde ili ufike katika nchi ya ahadi ambayo Mwenyezi Mungu amekuandalia. Hakuna mafanikio ya kiurahisi katika maisha yako. Chochote kigumu kinapokuja kwenye maisha yako, mtangulize Mwenyezi Mungu, kwa sababu pasipo yeye hakuna chochote ambacho kinaweza kufanikiwa kwenye maisha yako. Mambo yanapokuja ndivyo sivyo, jipe moyo wewe mwenyewe, mshirikishe Mwenyezi Mungu, simama, jifunge mkanda, anza kupambana, kwa sababu njia inayokupeleka kwenye mafanikio huwa ni ngumu kuliko njia ambayo inakupeleka kwenye umaskini. Binadamu wengi ni maskini kwa sababu wanapita njia rahisi ambazo zinawapeleka kwenye maisha ya kimaskini, na binadamu wachache ni matajiri kwa sababu wamekubali kupita katika njia ngumu ambayo watu wengi wanaogopa kuipita. Usikate tamaa, kwani wale waliofanikiwa katika maisha yao hawana kitu cha ajabu kama ambacho wewe hauna, bali kile kile ambacho wanacho wao ndicho hicho hicho ambacho wewe unacho, nawe unaweza kufanikiwa kama wao. Mimi kwa leo ninaomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuanzia sasa unakwenda kuianza safari mpya ya mafanikio, unakwenda kuwa mwanadamu mpya ambaye utakwenda kusimama katika kilele cha mafanikio na utakwenda kuwa mfano kwa binadamu wengi, na Mwenyezi Mungu akubariki katika safari yako ya mafanikio. Asante, bye. Tukutane tena katika video ijayo.